Mwendo wa saa 7 adhuhuri, basi la chuo kikuu cha Pwani lilinaswa kwenye video likiendeshwa kasi mno. Dakika chache baadaye, basi hilo lililokuwa limebeba wahadhiri na wanafunzi 30 waliokuwa wakienda michezoni mjini Eldoret lilipata ajali. Kulingana na James Gikonyo aliyeshuhudia ajali hiyo, basi lilipoteza mwelekeo na kugonga matatu iliyokuwa barabarani. Watu 8 walifariki papo hapo,
Hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes, ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake, ika slow down ndivyo juu ya kuruka brakes, kuruka bump, ikapigiwa honi na ikaachiwa mataa, still haikuondoka kwa barabara.
Nayo Nissan ilikuwa inachomoka, ikaigonga, ikatupa control, ikaenda basi, Nissan ndio imeanzia, then basi ikaenda pale mbele ikaanguka.
majeruhi wakipelekwa katika hospitali za karibu.
Kuna mtoto ambaye ni mdogo ametolewa katika ile Nissan akawa wakupelekwa mahali pale hospitali, alikuwa ameguswa kidogo, lakini wale ambao walikuwa kwa Nissan wote karibu wote ni kama hawakuwa hai.
Aliyekuwa mwakilishi wadi wa Lakeview Simon Wanyoike ametoa wito kwa serikali kukarabati barabara ya Kayole Naivasha, kwani kumekuwa na ajali nyingi katika muda wa miezi miwili.
Pameanguka hapa hapa zaidi ya magari 6, na yote huwa yanaanguka kwa hii mtaro. Ombi langu ni kwamba na kilio cha wengi hapa na Naivasha mzima ya kwamba huu mtaro tuliwekewa hapa, kama hawataufunika juu basi isibwe kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari hao, yale maisha tumepoteza pale haigepotea.
Kulingana na mkuu wa polisi wa Naivasha Samuel Waweru, basi lilipata ajali baada ya kufeli breki. Mariam Jahid, K24, Nairobi.